Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na siku hii ya leo moja kwa moja kutokea katika eneo hili la viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Tanga. Tukio ambalo limetukutanisha siku hii ya leo, kama unavyoona hapa, watu wakiwa wamependeza na suti zao nyeusi, ni siku ya kilele cha sheria nchini pamoja na kutimiza miaka 100, kukumbukiza miaka 100 ya Mahakama Kuu Tanzania. Siku hii iko hapa mkoani Tanga, imefanyika hapa na kuweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, na mgeni rasmi katika tukio hili la leo ni mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela. Kama unavyoona ni maandalizi ni mengi ambayo yamekuwa yameendelea, lakini vitu vingi tafanyika hapa kwa nia tu ya kuonyesha mahakama imepiga hatua kutoka sehemu moja mpaka kufika sehemu nyingine. Kutoka katika eneo hili ni mimi ni Chris Kiondo, Peter 255 nyuma ya kamera.
Maadhimisho ya wiki ya sheria ni muhimu kwa muhimili wa mahakama, kwani huweka dira mpya ya mwaka mpya na jinsi ya kutekelezwa majukumu muhimu sana ambayo umekabidhiwa na ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza mpaka ya pili A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu la kuamua migogoro na kusimamia haki nchini ni jukumu takatifu ambalo lazima lifanywe kwa uadilifu mkubwa na hofu kubwa ya yule aliyelikasimu kwa mahakimu na majaji, yaani Mwenyezi Mungu, kupitia kwa wananchi wa nchi yetu ambalo kupitia katiba ya nchi yetu waliunda muhimili wa mahakama. Ndugu mgeni rasmi, siku ya sheria inalenga kuwahamasisha majaji, mahakimu, mawakili, wadau wa sheria juu ya umuhimu wa kuenzi, kuulinda na kuutetea utawala wa sheria. Utawala wa sheria unawezesha nchi kuongozwa kwa misingi iliyoainishwa na katiba ya nchi zetu na sheria zisizokiuka katiba ya nchi yetu. Aidha, utawala wa sheria unataka kuwafanya watu wote katika nchi kuchukuliwa kuwa wako sawa na hawapewi kipaumbele au upendeleo wowote ule mbele ya sheria kutokana na vyeo vyao, makabila yao, dini zao, rangi zao au upendeleo mwingine wowote ule unaofanywa wao kuwa bora zaidi ya watu wengine katika nchi. Ila utawala wa sheria unaruhusu upendeleo maalumu kwa makundi ya kijamii au jinsi yaliyobaguliwa na kukandamizwa na mfumo uliopita kama njia ya kurekebisha makosa yaliyopita. Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kilianzishwa mwaka 1954 kwa sheria ya Bunge, sheria ya kuanzisha Chama cha Wanasheria ya Tanganyika, sheria namba 307 ya mwaka 2002. Mpaka sasa orodha ya mawakili waliopo kwenye kitabu cha orodha ya mawakili, yani Roll of Advocates, imefikia 10,128. Katika orodha hiyo waliotangulia mbele ya haki ni mawakili 282. Naomba tuombee kwa kila mtu na imani yake, Mwenyezi Mungu awapokee vizuri. Idadi hii kubwa ya mawakili kuongezeka imekifanya chama chetu kukua kwa haraka, na katika kuhakikisha tunawafikia mawakili wengi na kuhudumia jamii kwa ukaribu, chama kimeongeza matawi yake, yani chapters, kufikia matawi 21 kanda 7 kutoka matawi 14 nchi nzima. Matawi yote ya TLS yameshiriki katika shughuli hizi za maadhimisho ya wiki ya siku ya sheria nchini. Na sisi na sisi TLS kwa hapa Tanga tumeshirikiana na mahakama na wadau wengine wa haki katika kutoa elimu ya sheria katika shule, vyuo na kwenye vyombo mbalimbali vya habari kama radio, TV na vinginevyo.
Tunapoadhimisha siku ya sheria ya miaka 100 ya Mahakama Kuu, ni wakati wa kutafakari. Je, sasa si wakati mwafaka wa kuangalia na kuchambua zaidi juu ya sifa na mapungufu, yani merits and demerits ya mfumo wa sasa wa utatuzi wa migogoro na kuangalia uwezekano wa kuchanganya mifumo ya kimila ya utatuzi wa migogoro na mfumo wa sasa wa utoaji haki? Kama tunavyofahamu, ulipoanzishwa mfumo wa mahakama ulifuta mfumo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi, ulifuta mfumo wa utatuzi migogoro wa kimila au kiasili uliokuwa ukitumiwa na jamii za Kitanzania. Niseme tu kwamba mfumo wa sheria hasa utatuzi wa migogoro Tuliorithi kutoka kwa wakoloni umeleta mgongano au msigano katika misingi na kanuni za utatuzi wa migogoro, yani conflict of principles. Mheshimiwa mgeni rasmi, utatuzi wa migogoro kwa taratibu za falsafa za kimila na za kiasili una faida nyingi zikiwemo zifuatazo. Namba moja, kuunganisha jamii, kwani kwa migogoro mingi utatuzi wake huhusisha jamii, tofauti na mfumo wa mahakama wa sasa ambao maamuzi hufanywa na mahakimu au majaji bila kuhusisha jamii. Namba mbili, utatuzi wa migogoro hufuata falsafa za Kiafrika ambazo hufahamika na kuheshimika na jamii husika. Hii inaweza kutofautisha na mfumo wa sasa wa mahakama ulioingiza falsafa za kigeni kutoka nchi ambazo tumepokea sheria zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata linapokuja suala la adhabu, mifumo ya kimila au kiasili haikuwa na kitu kinaitwa magereza. Mkosaji aliadhibiwa huku akiendelea kuwa sehemu ya jamii, isipokuwa kwa makosa ya mauaji. Msisitizo wa adhabu za kifungo na magereza kimeleta changamoto kubwa kama vile kuwa na msongamano mkubwa magerezani. Ninaomba kutumia nafasi hii kuomba wadau wote wa sekta ya sheria na utoaji haki kufikiria kuhama kutoka kwenye adhabu za kifungo cha magereza kwenda kwenye adhabu za nje ya magereza, kwa mfano kufanya kazi za kijamii, yani community service.
Natoa wito kwa mahakimu wa mahakama ya mwanzo na mahakimu wa wilaya, na vile vile natoa wito kwa ma OCD na OCCIDs wote kwamba pale ambapo kuna kesi za wizi wa mifugo basi wafanye upelelezi wa kina na kesi ifikishwe mahakama ya wilaya ili iendeshwe kwa utaratibu ambao utasaidia haki kutendeka, badala ya kuendesha katika mahakama za mwanzo ambapo hakuna upelelezi. Akiachiwa mtuhumiwa aliyeibiwa ng'ombe wake analalamika, akifungwa mtuhumiwa anakata rufaa kwamba hakutambuliwa vizuri kwenye eneo la tukio, na mwisho wa siku unakuta anaachiwa. Kwa hiyo malalamiko hayaishi kwa wananchi. Mwisho wa yote, Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni wetu rasmi, nipende tena kuwashukuru kwa kujumuika na sisi leo katika kanda yetu katika kuadhimisha siku hii adhimu, siku ya sheria Tanzania, lakini pia kwa miaka 100 ya mahakama ya Tanzania. Ni imani yangu kwamba vyombo vyote vitatu vya dola, bunge, mahakama na serikali, vikitumia kifungu cha 107 cha katiba kinachosema kwamba mahakama ni mamlaka ya mwisho, kwa maana kwamba kwa maana kwamba hii mihimili mingine nayo ni mamlaka ya kutoa haki, basi tukiungana wote tutaweza kuwatendea haki wananchi wa Tanzania badala ya baadhi ya mihimili kuonekana kama vile inakinzana na mahakama na kufikia baadhi ya wananchi kuhoji iwapo bado mahakama yetu ni huru kama ambavyo inatakiwa na katiba.
Yako mambo mazuri ambayo ameeleza Mheshimiwa Jaji Mfawidhi. Kwanza ni maadhimisho ya miaka 100. Mahakama yetu na Mahakama Kuu ilikotoka tangu mwaka 1921 mpaka leo mwaka 2021. Tumetoka wapi? Tumepita wapi? Na sasa tuko wapi? Na tunaelekea wapi? Na mimi napokea watu wengi sana wanaokuja na malalamiko. Kwa hiyo anawarifaa kwa tumaini, nikiamini yeye ndio mwenyekiti, akiona kesi anaiweza ataifanya, akiona haiweza ampelekee mtu mwingine atampelekea. Na unakuta mtu unayemrifaa hata uwezo wa malipo hana. Na TLC inahitaji pesa kwa ajili ya kulipa pango, inahitaji pesa kwa ajili ya kulipia umeme, stationery na vitu vingine ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo tukiwezesha upatikanaji wa ardhi, mtaweza kujenga jengo lenu na mtaweza kupata hata wanasheria wengi zaidi wanaovolunteer na kuja kufanya kazi kwenye taasisi yenu. Na hivyo wananchi wetu ambao wanapata shida ya kuwakilishwa kwenye mahakama, basi watakuwa na uhakika wa kupata huduma hiyo muhimu. Nitoe rai na maelekezo kwa halmashauri zetu kwenye ardhi wanazozipanga kama sehemu ya CSR, maana tunadhani makampuni peke yake yanayotoa CSR. Hata serikali sasa tufike mahali tujielekeze ya namna ya kuzisaidia taasisi ambazo ni very strategic.
Iwe ni kama sehemu ya CSR, kwa sababu na wenyewe wanawajibika kuwasaidia wananchi ambao tunawahudumia. Kwa hiyo halmashauri zetu zitenge ardhi ikiwa ni pamoja na kutoa hivyo viwanja kwa ajili ya TLC waweze kujenga na kupata ofisi. Na mimi nataka niwahakikishieni tutalifuatilia hili ili angalau mpate ofisi, na tutaanza na Tanga Jiji, mpate ofisi mapema iwezekanavyo ili muweze kuanza mchakato wa kujenga na muwe na ofisi ya uhakika itakayowasaidieni kwenye shughuli zenu. Kwa hiyo niwaombe sana toe rai hii kupitia kwenu wadau tulioko hapa, tuendelee kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Tanga tuzingatie hayo ili tuweze kuipata haki yetu kwa wakati. La mwisho ni kwa watendaji na watumishi wenzangu serikalini, tuzingatie masuala yote yanayopelekwa mahakamani katika kutoa maagizo na maelekezo kama msingi wa sheria. Kama kuna jambo limehukumiwa, tuzingatie hukumu kama sehemu ya kuimarisha mahakama na kuimarisha utawala wa sheria. Tuzingatie hukumu ilisema nini, na sisi tuzingatie hayo katika kutenda na kuhakikisha tunadumisha utawala bora kwenye taifa letu. Tukifanya hivyo, kwanza tutaondokana na migongano ya mihimili yetu, lakini pili, tutakuwa tumedumisha amani, upendo, udugu, mshikamano pamoja na utawala wa sheria kama ambavyo kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ilivyosema kwa mwaka huu wa 2021.